Kwa mwananchi anapaswa kufahamu sheria. Wale wasiofahamu, nimekuwa nikitoa maelekezo na natoa maelekezo kwenye kikao hiki. Ni wajibu wa watendaji kutoa elimu, lakini vile vile ni wajibu wa mwananchi kwenda kutafuta elimu. Nimesema na nasema tena hapa, swala la kumiliki ardhi sio swala la ghafla, wala sio swala la kila siku, wala sio swala la kila saa, kwamba kila siku utaenda sokoni, kwa unaweza kuwa unafanya ukashindwa kuvumilia kwa siku moja. Swala la ardhi ni swala unalofanya, na wengi wetu wa Tanzania tunafanya mara moja kwa maisha yetu yote, kwamba kama ni kiwanja cha kuishi utapambana upate kiwanja chako, ujenge nyumba yako ya kuishi, na ndio nyumba utaoishi kwa maisha yako yote. Kama ni eneo la kulima, utapambana upate shamba ambalo ndio utaloishi na kuendesha shughuli zako za kilimo kwa maisha yako yote. Kwa sio swala la ghafla. Kama mwananchi kweli unataka kumiliki ardhi yako kwa taratibu za kisheria, una uwezo wa kufuatilia elimu ya hiyo sheria ya ardhi kwa mamlaka za serikali. Na mmesema hapa na kwenye taarifa mmesoma, kila halmashauri ya wilaya kwenye nchi hii inazo ofisi za ardhi. Kwa ni wajibu wa mwananchi kufika kwenye ngazi ya wilaya yake kama wananchi wengine wote wanaofuata huduma mbalimbali, kwenda kupata taratibu na elimu juu ya sheria za ardhi. Lakini kwa wale ambao wanaona ofisi za halmashauri ni mbali, kila kata ina mtendaji wa kata, kila kijiji kina mtendaji wa kijiji, kila mtaa kuna mtendaji wa mtaa, na kila kitongoji kuna mtendaji wa kitongoji ambaye pamoja sio mtaalamu wa ardhi, lakini mtendaji wa serikali anaweza kuwa na maelezo ya awali ya kukueleza kwamba mpango tuliofahamu sisi kutoka kwenye halmashauri ya eneo hili ni mpango fulani. Na kwa huku mijini Ilemela, Nyamagana, tunaona kule Dar es Salaam, Mapinga, Kerege, hata jinsi mtu anapotengeneza maimarisho akipata eneo na hata wanapouziwa wengine wanaambiwa kabisa hili ni eneo la uvamizi. Ananunua leo, anaanza kujenga kesho, baada ya wiki mbili amehamia kwenye kanyumba kake kadogo, na huwa wanaambiana tukiwa wengi hatutoweza kuondolewa. Sasa hatuwezi kutengeneza taifa ambalo lina katiba, lina sheria, alafu wengine wanafuata sheria, na toka mimi na mkuu wa wilaya tunaamua kwenda kuvunja sheria, wale wanaofuata sheria wanakosa haki yao, na ile haki tunapewa sisi ambao tumevunja sheria tena kwa makusudi. Kwa kipindi ambacho nitahudumu kwenye wizara hii, katika mambo makubwa nitakayoyafanya ni kusimamia sheria za ardhi ambazo tumezitunga sisi Watanzania wenyewe. Kwa zile siku 100 nilizozitoa, ambapo nilitoa wito watendaji wa sekta ya ardhi kubadilika, mtakuwa tayari mmebadilika. Nimeelekeza kwamba kila mtumishi wa ardhi atatue mgogoro kwa levo yake na mwananchi apate majibu. Kwa kama wewe ni mthamini wa ngazi ya wilaya, mwananchi anaulizia fidia yake, mjibu. Na ikiwezekana mjibu kwa maandishi kwamba kazi hii imeshamaliza ngazi ya wilaya, imeenda kwenye ngazi ya mthamini wa mkoa, kama ana uwezo wa kufuatilia aende kufuatilia. Ili umsaidie sio anashinda kwenye ofisi za halmashauri kila siku kwa jambo ambalo limeshamalizika. Lakini ile habari ya kufika kwenye wilaya au kwenye mkoa kukutana na mwananchi amepambania jambo miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, jambo ambalo lina solution administratively, ambalo afisa wewe kwa taaluma yako na kwa sheria unayoisimamia ungeweza kutoa suluhu ya kiutawala na ukufanya, sitokuwa na muhali kwa mtumishi wa namna hiyo. Kazi ya maafisa wa wizara hii sio kuwa washauri wa sheria wa wananchi. Mwananchi anakuja na mwangalia wewe nenda mahakamani, sio kazi yako. Kazi ya kumhamisha kwenye ofisi za ardhi ambapo haki yake imepokwa, unamtoa unampeleka kwenye mamlaka za kisheria ambazo unajua kabisa zina mlolongo mrefu, zina technicalities, na huyu mwenyeji ukimlinganisha na mkuu wa wilaya hapa mwenye uwezo mkubwa zaidi wa kupambana ni nani, unauona kabisa. Anaenda anafungua shauri, bahati mbaya hajapata merit, anapoteza. Sasa linapoanza kwenda kwenye mashauri ya kisheria, unakuwa ushampoteza mwananchi. Akikushindwa baraza la ardhi na nyumba la wilaya, maana yake mimi ni mahakama kuu wakati rufaa. Gharama hizo, huo muda anautoa wapi? Wakati wewe kama afisa ulikuwa na uwezo kabisa wa kumsaidia na kupata haki yake. Mimi niseme, nikutana na mwananchi mwenye jambo kama hilo, hamkumsaidia, sitokuwa na huruma na mtumishi wangu. Huruma yangu kubwa ni kwa wananchi ambao wanateseka kupambania jambo ambalo yeye anaamini kabisa ni haki na anatamani wewe mtumishi uone kama ni haki.
Lakini anakosa haki yake. Sasa hatuwezi kuwa na nchi ambayo mtu ana nyaraka ya umiliki halali alafu haki yake anaitafuta kwa tochi. Haiwezekani. Na wakija ofisini mwenu mnawapotezea muda, nenda huku, rudi huku, nenda huku. Huo muda mnaopoteza ndio muda mnatumia kupima, muda mnatumia kupanga, muda mnatumia kumilikisha watu, na mnaombea muda mnaendelea kuwapotezea muda watu kule wakajenge magorofa, ili baadaye ukienda uone sasa magorofa yamejengwa na wale wananchi washajenga, waweze kuwaambia sasa tutatafutia eneo mbadala. Eneo mbadala wako. Waombe sana wale watumishi mnaofanya kazi zenu kwa uadilifu, muendelee na moyo huo, lakini wale ambao mnafanya vitendo ambavyo ni kinyume na taaluma zenu, nitarudi tena kwa kazi hiyo. Na kwa nini nafanya hivyo mkuu wa wilaya? Sio kwamba mimi ni mtu mwenye roho mbaya au umesema unanifahamu, wewe ni mama yangu, tumekuwa kwenye chama hiki pamoja. Siamini wakitoa watu wenye roho mbaya na mimi nitaitwa. Lakini nafanya hivyo kwa sababu wewe wale unaowafanyia ndio unawafanyia roho mbaya, la kwanza. Lakini la pili, hapo hapo idarani yuko mtumishi yeye anafanya kazi yake kwa uadilifu, alafu anashangaa mbona mwenzangu anafanya vitu vya kinyume na maadili, alafu hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Sasa aidha naye siku moja atabadilika, ama yeye atakuwa kila siku anafanya kazi roho yake ikiwa inamuuma kwamba haiwezekani vitu hivi vinafanyika na serikali ipo, viongozi wapo, wanaviangalia. Kwa kama nilivyosema, nitarudi mkuu wa wilaya na nimewaomba viongozi wote wa serikali, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge pale bungeni walikuwa wakilalamikia, kila mbunge sasa mimi afisa ardhi wangu amekaa sana, anafanya vitu vya ajabu, naomba muondoshe. Namuuliza nimuondoshe nimpeleke wapi? Hebu nitajie sehemu ya Tanzania ambayo naamini mtu ambaye anaharibu kwenye jimbo lako, mimi nimchukue nimpeleke. Sasa kauli ambayo nimekuwa nikiwapa na nawapa hapa viongozi watafikisha mkuu wa mkoa, nimeshamwelekeza katibu mkuu. Ziko hamisho nyingi sana nimesimamisha. Sasa mwache hapo hapo. Mimi nitamkuta hapo hapo. Na nimewaambia msiniandalie matatizo 10, maana hata muda sina. Tatizo moja ambalo nikilisoma nakuta kabisa kwamba afisa ulimilikisha kiwanja cha mtu mwingine, hali ukikosa nyaraka zinazomshawishi wewe kwa taaluma yako kummilikisha, hatutoweza kuvumiliana. Tutahakikisha kwa muda tutahudumu kwenye wizara hii, wizara hii itahama kutoka kwa wizara inayolalamikiwa kwenda kwenye wizara ambayo inaweza ikawa kimbilio kwa wananchi.